Is Agenda TV, sauti ya mwananchi.
Niko huku Ituti. Ituti.
Akaniambia alikuwa anatoka anaenda kwa ndugu yetu na akakutana na assistant chief, akampika na akamjeruhi vibaya, alimkanyaka na viatu upande wa tumbo wa chini na akamfuruta sehemu nyeti. Na akaniambia sasa yeye mwenyewe marehemu akaniambia wakati alikuwa angali haya alimfuruta hizo sehemu za nyeti hadi zikatoa dalili ya kiume ya mwanaume ya kawaida, ikasiba mishipa ya kukojoa. Sasa ikawa vingumu kwake kukojoa na pia kwenda haja ya choo ya kawaida.
Muuliza mwenyewe akajaribu kusema alikuwa anarudi usiku kitu saa 2, akakutana na sub chief kwa njia. Sub chief aliweza kumshika kumwangusha chini, akaanza kumkanyagia hapo, akamvuruta hata sehemu zake za siri.
Tukampeleka kwa kituo cha karibu cha matibabu iko Inaya kwa sehemu hii yetu. Wakamtibu na wakasema kulingana jinsi alivyo alipata majeraha mbaya, tuweze kupeleka St. Mary's Mumias. Tukaamua twende tuone chief atupee ruhusa tupate kusika mwili wa mwenda zake ndugu yangu. Na tulipofika huko hatukupata chief mwendo wa saa 3 usiku, na tuliporudi kwa boma tulikuta hakuna mtu na hakuna marehemu. Kwa hivyo hatukuweza kujua ni nini lilitokea marehemu kuondolewa kwa boma, maana hatukupata mtu na hatukupata maiti tuliyoiwacha. Sasa ikawa ninapigia chifu simu, akaniambia ako kwa assistant chief amewacha hapo marehemu, na akaniambia ni kitu ilifanyika maandamano kuingia kwa hiyo boma na kufanya madhara huko. Kwa hivyo hiyo sisi hatukujua.
Hata sisi tulistukia, tulikuwa tunaenda kwa chief, tukaona matawi na watu wanatupita mbio na sisi tunaenda huko. Sasa raia wakaamua wampelekee hiyo mwili kwa sababu haja yake alikuwa anataka kukula mwili.
Kitambo tufike huko chini walikuwa washafika, wameanza kulinga mamawe. Sasa siwezi jua sababu ilikuwa nini. Walikuwa watu wengi, hata shemeji yangu vile alikuwa anataka kuja aokoe vitu tayari wakamlinga mawe. Mzee alikuwa amenipea, alikuwa amepata pesa fulani, sasa akanipa 20,500 ya karo ya mtoto wa Sigalagala Polytechnic.
Wakachoma, wakakuja na maiti wakaweka hapo mbele ya mlango, wakaweka kichwa ikiangalia side ya mlango wetu kwa kulingana na vimila zao. Sijui hizo vitu zitufuate zikuje zituue sisi, hiyo maiti ikuje imalize sisi. Certificate zangu zote zimechomeka, saizi niko kama mtu mimi sijaenda shule yoyote tangu nizaliwe. Ndio yenye pesa yenye baba alikuwa ameshatutafutia school fees ya kwenda kulipa na pesa ya rent penye tunaishi. Pesa yote imechomeka, saizi hatujui penye tutatoa pesa tukienda Januari. Januari ilikuwa inafaa nifanye NEC, nilikuwa nishajipanga, nimekuja na vitabu zote zimechomeka, saizi hata sina notes za kusoma. Tumelala tukiwa na woga tukijua labda bado watakuja tu watuue juu walisema hawajamalizana na sisi, wasipopata baba watarudia sisi.
Kuwa na shout wakisema sasa huyu nyumba tunachoma, ile imebaki ni yako huko chini, hiyo nataka tena tuchome, kwa maana wewe ndio huo unamsaidia sana. Sasa ilikuwa tu walikuwa na target mimi huko na hapo, kwa maana walikuja paka pale kwa keti, na haja yao ilikuwa wapata hawa watu kwa nyumba waweke wachomee ndani wote wakufe, kwa maana walikuja wakasingira hapa, tungeweza ku access kufika huko, kwa maana tupate security ya kutosha, kwa maana watu wana threaten, nafikiria hata familia kwa saa hizi iko kwa hatari.
Lakini nimesikitika kwa muda mfupi hiyo jamaa alikufa, dakika chache walikuwa wameshambeba wamemfikisha kwa sub chief, na wamefanya nini? Wameshateketeza nyumba yake. So hapo sasa ni kwa kazi ya serikali ifanye uchunguzi ya kina, ipate hasa ni sababu gani ilitokea.